Bwana, kuelekea mchezo wa Yanga na Simba ngao ya jamii, kuelekea msimu mpya, tuko na mchambuzi wa kuitwa Edo, atakuwa anatoa mtazamo wake kuelekea mchezo huo utakaofanyika pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku leo hii. Bwana Edo, unazungumziaje mchezo huu ambao unaenda kuzikutanisha timu hizi mbili kuelekea msimu mpya wa mashindano Tanzania?
Kwanza tunashukuru Mungu, imefika siku nzuri ya mpambano wa watani wa jadi ambao ni wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara na wa jamii. Alafu pia mechi imekuja wakati mzuri. Mechi imekuja wakati mzuri kwa maana kwamba mechi imekuja time ya fursa. Kama umeona tulikuwa tuna host mkutano wa CAF ambapo unakuta viongozi wote wakubwa wa soka wapo hapa nchini. Kwa ni mechi ambayo ina sehemu mbili za faida. Ya kwanza kama ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pili kufanya sasa watu wa nje ya Afrika, Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati, amani CECAFA, watambue nini kinaendelea kwa ukanda wetu wa East Africa na Tanzania kwa ujumla. Kwa leo sasa ni dabi ambayo inaenda kuliuza rasmi soka la Tanzania, kwa sababu tunaamini Pochettino atakuwepo, ambapo ni rais wa FIFA yupo hapa, rais wa CAF yupo, kama watapata mwaliko, kwa sababu niliona juzi waziri mkuu alikuwa akiwaomba waje kwenye mwaliko hiyo mechi ya leo. Kama watakuwepo, ina maana tayari soka la Tanzania kwa siku kama ya leo linauzika. Japokuwa sasa dabi zina mambo mengi, ukiachana na ndani ya uwanja kuna nje ya uwanja, lakini tactically mechi inaweza ikawa ni ya wazi, kwa sababu tayari tumeona dabi zilizopita hazina mabadiliko sana. Kwa Yanga pia wachezaji ni wale wale, kwa Simba somehow kuna mabadiliko, lakini mabadiliko ya wachezaji wengi ni professional. Unajua wachezaji professional raha yake, hata walimu wanakwambia, walimu wadogo wadogo kama unaona wale ambao ni wazawa walishacheza mpira wanakuambia tuna namna ya kuhandle mechi kubwa na timu kubwa ni rahisi zaidi kuliko kuhandle mechi ndogo ndogo. Ukimwangalia Lule akiwa Mbeya City, kuna baadhi ya mechi hajafungwa na timu zote mbili. Hajafungwa na Simba alipoenda Mbeya alishinda, akaja akafungwa Dar es Salaam, lakini Yanga nje ndani ya kushinda. Sababu alisema ni rahisi sana kucheza na timu ambazo zina wachezaji professional, kwa sababu mchezaji professional anapewa maelekezo kacheze hivi. Lakini mchezaji akishajua anaenda kukutana na timu kubwa za wachezaji professional, anacheza zaidi ya uwezo wake binafsi. Kwa kuna energy anaongeza kidogo kwenye uchezaji na performance ya siku husika. Kwa hiyo timu zina mabadiliko, lakini ni ya professional zaidi. Kwa hiyo tunategemea game ambayo ina watu ambao ni maturity kama zilizopita, hazikuwa na vurugu, zilikuwa fair. Tuliona mechi iliyopita ilikuwa na technique nzuri ya ulinzi. Sasa tutaona leo mechi inaweza ikawa hivyo, lakini pia kuna mbinu za walimu, inategemea. Kwa mimi mtazamo wangu, mechi ya leo itamuliwa sana kipindi cha pili, sio kipindi cha kwanza, kwa sababu tactically Simba wamebadilika, sio wale wa kipindi kile. Wana baadhi ya wachezaji na maingizo mapya, alafu pili wana kocha mpya. Kwa hiyo it means kipindi chote Nabi alikuwa yuko Yanga, lakini wakati mwingine anaisoma Simba inachezaje. This time around ana kibarua pia cha kuisoma Simba itaingiaje kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwake kuna mtihani wa kuisoma timu na formation nzima, alafu aingie na approach sahihi ili ashinde mchezo. Kwa mchezo wa leo kwangu mimi naamini unaweza kuamua kipindi cha pili, sio cha kwanza.
Tutarajie kuona mchezo ukiwa na mabao ya kutosha?
Mechi za dabi bwana ni zina changamoto. Kama umekuwa nikwambia mechi iliyopita ilikuwa ni techniques za ulinzi zaidi ziliamua ule mchezo. Umeona? Walilinda vizuri, wakaja kalinda vizuri. Ile mechi ilitokea piga ni kupiga ambao, yani ni kwamba na yeye alikutana na ule mpira, umeona, kumbuka ulikuwa unategemea kama unaenda kufanya bounce sehemu akapita nao. Hakuna defense ambaye aliamini ule mpira anaweza kaublock haraka haraka. Kwa hiyo ni mchezaji na uwezo binafsi ndio uliamua yale matokeo. Kwa mechi kama hizi, kama kuna sehemu mtu technical anaweza akadrop, magoli yanaweza kupatikana, kwa sababu timu zote zina strikers wazuri, timu zote zina watu ambao wana uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo wote anaweza akashinda. Japokuwa siamini kama mechi ya leo inaweza kuleta magoli mengi. Hata kama yakiwepo hayawezi kufika matatu. Hayawezi.
Nafasi kubwa unaipa timu gani kuelekea mchezo huu wa leo?
Hapana, unajua mechi za dabi zina mambo mengi. Football ni mpira ambao uko open. Kusema unatoa nafasi nzuri hivi ikawa changamoto. Kwa technical ukiwaangalia unaweza ukasema naweza nikawapa nafasi Simba, lakini ukifuatilia kukuwa na mwalimu mpya alafu kucheza dabi ni habari nyingine. Lakini ukiangalia wachezaji walivyo Simba na unakiwaona, unawapa nafasi kubwa ya kushinda. Vizuri tu nafasi wanayo, tofauti na Yanga. Japo Yanga kweli wana timu weki nzuri na wamekaa muda mrefu, lakini sio sababu ya kushinda Yanga kwa sababu kikosi cha mwaka ule na hiki ni kile kile. Alafu pia wao wametoka kwenye pre-season, hawajapata Muda mrefu sana kwenye pre-season. Kwa hiyo siwapi nafasi sababu hiyo, lakini si kwamba ndio guarantee kwamba itawanaweza kushinda, hapana. Mchezo wa dabi na mambo mengi. Sasa nikakwambia anaweza akafundisha mwalimu akaangalia timu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kikaamua matokeo. Kwa hiyo ninachoamini mechi ya leo kama ni matokeo yanaweza yakaamua kipindi cha pili. Kwa technically, lakini sasa kwa mchezaji mmoja mmoja inaweza ikatokea tu kipindi cha kwanza watu wakaplace wakiingia kambani watu wanalinda. Game inalala. Kwa hiyo inategemea. Lakini kimbinu zaidi kwa sababu mwalimu wa Simba ni mgeni. Alafu Nabi pia anakutana na kikosi ambacho sicho cha mwaka uliopita, msimu ulioisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji hajawahi kuona kabisa. Kwa wanategemea kukutana na watu wapya. Kwa kama anategemea kukutana na watu wapya, usitegemee kwamba anaenda na approach hizo kwa anatumia before. That's why lazima usome mchezo, baada ya dakika kadhaa anaweza kupata matokeo. Na obvious kama unafuatilia mpira mara nyingi, dakika 10, 15 za mwanzo huwa watu wanaingia na approach ya mwalimu ambao anaitengeneza kwa kutumia image ya baadhi ya mechi alizoziona timu husika ikicheza. Kwa anaandaa approach yake kutokana na mechi kadhaa alizoziona. Lakini pia anakuwa na mfumo wake wa kwenda kuanza. Kwa ule kipindi dakika 15 za mwanzo anaenda kuimplement mfumo aliotoka nao kichwani aliopanga, labda kama ni 4-4-2 tushambulie hivi. Steve ataenda kushambulia kwa hizo dakika 15, dakika 10 ku apply mfumo. Lakini kumbuka katika ule muda ana apply mfumo na huku anasoma timu pinzani. Kwa kuna wakati unaangalia kabisa game inaweza kubadilika kipindi cha pili, sababu ni hiyo. Technically wale watu hawajawahi kukutana. Kwa hiyo ni mechi ambayo mwalimu mpya anaenda kukutana na mwalimu mwenyeji wa timu ya Yanga, lakini makini mpya kama nilivyokuambia before. Kwa hiyo mchezo na mimi utakuwa mzuri kama nilivyokuambia. Tuna professional wengi sasa hivi kwenye nchi hii kwa sababu ligi inazidi kukua, watu wanawekeza vizuri kwenye ligi na wachezaji wako well matured. Alafu mbaya zaidi ni time ambayo wazawa wanatakiwa watumie nguvu nyingi sana kupambana. Kwa sababu nasema mbaya kwa sababu tunaweza tukaikuta tunaharibu bidhaa kwa sababu ya kutokupata nafasi kucheza kwenye timu kubwa. Lakini nzuri kwa sababu wachezaji wanaweza kujituma. Sasa hivi una uwezo wa kutumia wachezaji 10, kusajili wachezaji 12, sawa? Alafu una uwezo wa kuanzisha wote. It means kuna siku tutakuja kushuhudia timu ya first 11 ya kutoka nje bila mchezaji mzawa hata mmoja. Na imepitishwa juzi, nadhani haina hata siku nyingi tangu kupitishwa na bodi ya michezo Tanzania.
Inaanza kutumika leo.
Na inaanza kutumika rasmi leo. Kwa hiyo usije ukashangaa watu wanaweza kubweteka, mtu akaanzisha first 11 yote kutoka nje. Wasiwasi wangu ni kupata timu ya taifa imara, hiyo ni changamoto. Naweza soka likawa liko vizuri kabisa kwa ngazi ya club, lakini kwa upande wa taifa ikawa changamoto. Na hichi kitu kinawakuta wenzetu Uingereza. Uingereza hawana timu ya uhakika ya taifa, lakini angalau uwekezaji kwenye ligi yao uko poa. Kwa hata sisi tunaelekea huko pia.